Kumfurusha kocha Pablo ama kufanya mabadiliko katika benchi la ufundi utakuwa ni uamuzi sahihi ama watakuwa wamemuonea?
Manake kilichotokea kwa Jwaneng Galaxy, na hili naendelea kuwakumbusha zaidi. Najua ni maumivu wakati mwingine kuzungumzia vitu vilivyotokea nyuma, lakini tunaona baada ya kuondoshwa na Jwaneng Galaxy, Gomez alifurushwa.
Alifurushwa. Hili
Labda na sisi kuna wakati mwingine tunaiga tu, lakini imekuwa trendi, sio kwa Simba, Yanga, Azam, kwa timu nyingi za Afrika. Yaani ikishindwa hatua hiyo inayofuata, kocha huwa anafukuzwa.
Mkongwe, kuna kitu ulikuwa ulijaribu kuchip in hapa kuhusiana na hao kama kocha Pablo kibarua chake kitakuwa salama endapo kama timu itashindwa kwenda katika hatua inayofuata michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa ambazo mimi ninazo za chini kabisa, si za ndani kabisa, za ndani kabisa na ni za uhakika na chanzo changu ni kwamba mbali na hivyo walivyokuwa nafikiria, Simba ilikuwa chini kule, kulikuwa kuna mipango iliyopo ya kuweza kumuongeza mkataba wa kuendelea kusalia kwa Simba, kwa sababu mkataba wake kama unakumbuka alikuwa amesaini mkataba wa mwaka mmoja, si ndio?
Umezitoa wapi? Which is good. Yeah.
Yeah, kwa hiyo na mwaka huo unayoyoma.
Kuongeza mkataba sio tatizo. Watu wanaweza kuongeza mkataba leo, alafu kesho kutwa ukafanya vitu ambavyo vika disappoint na wakakuvunjia huo mkataba.
Mara nyingi Nasri nadhani itakuwa ni mwisho wa msimu.
Kikubwa
Huwezi ukamwongeza kocha mkataba mechi tatu kabla ya ligi haijaisha, alafu akifungwa hizo mechi tatu za mwisho ukamfukuza. Assessment baada ya assessment, mara nyingi kocha anasaini mkataba leo, kesho anapanda ndege, anaenda likizo. Kwa mpira wa Afrika, kwa mpira wa Tanzania. Sio kwamba labda uniambie afukuzwe mwanzoni mwa next season baada ya mechi mbili tatu.
yani, wakati huo labda Edo anaongeza huo mkataba, ambition ambazo alikubaliana nao na ajiri wake au ashazitimiza. Mfano labda kama tumekuajiri Edo, tunataka utupeleke nusu fainali ya Confederation. Wakati umefanikiwa ile, tunataka uwe the real title contender wa ligi locally, ukafanikiwa hiyo.
Unajua Nasiri, unachosema nakielewa, lakini pamoja na targets hizi ndugu zangu, lazima tuwe realistic. Kule mimi siwezi kukudai kazi asubuhi wakati jana sijakuachia hela production. Ingawa jukumu lako kila siku wewe ni kufanya production.
Ndio.
Yaani hizi targets sio msahafu, Nasiri. Hata Europe kuna targets zake, lakini kuna wakati watu wanajipima wanaona hapana, hatumtendei huyu mtu haki kwa sababu ya nyenzo na vitu kadhaa na vitu kadhaa. Maana ukishasema tu let's miss targets hii, alafu imeshindikana, yaani mzigo wote wa klabu na matatizo yake mengine.
Lakini Edo, unaamini Edo, Simba na Yanga wana changamoto ya masuala ya kambi na masuala ya uwezeshaji?
Kambi sio kila kitu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo, sio lazima kambi.
Ama Simba kwa hichi kipindi ambacho alicho nacho ha deserve ku qualify for the robo finali
Ndio.
Nani?
ya Confederation Simba. Yani wakishindwa kwenda robo finali ni sawa ama atakuwa amefeli?
Au
Ama unasema kwa walipo hawa ni sawa?
Kwangu mimi watakuwa wamefeli, lakini je, the main problem ni kocha?
Sasa hebu tuwasaidie pia, tuwasaidie na kuangalia
Sasa hiyo ndo
Yaani the main problem ni kocha.
haya.
the main problem watakuwa wanajua wao. Kama sisi viongozi tumekupatia kila ambacho ulichokuwa unakihitaji Pablo, ulikuwa unaitaka kambi sehemu fulani tukakupatia, ulikuwa unahitaji labda ukae na wachezaji kwa kiasi fulani, yani kila kitu ambacho unataka tukakupatia, alafu tukakuacha wewe tu kazi yako tupeleke robo final, then ukashindwa, atakuwa anaingia sehemu ambayo anaweza kuhukumiwa.
Ya, na mimi nakubaliana na Nasir kwa sababu tunaona makocha wote ambao wamepita wamefukuzwa kwa kutokutimiza vile vitu ambavyo waliwekewa.
Yeah, of course, somehow.
Uchebe, kuna makubaliano kwamba timu anataka kuifikisha hatua robo fainali na aliongezewa mshahara mpaka milioni 27. Wakawa wametolewa na UD Songo, alifukuzwa kazi.
Hatua ya awali kabisa.
Ya hatua ya awali alifukuzwa kazi pamoja.
Ile ndio Simba walinusa tu, alafu matumaini yalikuwa ni makubwa na target
Ya.
Hivi mimi kwa mfano nikiandika ripoti yangu nikasema nimefanya kila ninaloweza, nadhani new signings has improved teams, nadhani nilikuwa na injuries nyingi kwenye midfielders, nadhani strikers walipoteza nafasi nyingi.
zilikuwa ni kubwa zaidi. Na ni vitu ambavyo
Umeelewa hapo Mkai?
Ndio.
Yaani ripoti yangu sasa naiandika as a coach.
hiyo sio ya chumbani, kwa sababu na wewe umefanya ripoti yako, umeandaa ripoti yako kutokana na kile unachokiona.
Naandaa ripoti ambayo hata nyinyi, wewe kiongozi wangu ndo wewe Mkai, na kueleza sababu sasa. Labda Aishi ameruhusu mabao mengi ya kizembe na wote si mlikuwa mmeona. Unasema sijui Shomari alikuwa nje na Mwenda kuweza Kunani kufikia nani, wakati msimu unakwenda, Mzamiru kaumia, Luanga kaumia muda mrefu, Jonas sijui nini, unakwenda washambuliaji wangu wamepoteza nafasi za wazi hivyo hivyo.
HD kaumia
Ukiandika hiyo ripoti inakuwaje?
Na mimi nakuuliza swali hapo hapo. Unaamini nakuuliza swali hapo hapo.
Watakwambia
Na kuhamisha Simba kidogo na kuleta Jangwani. Unaamini kwa mfano Yanga ikikosa ubingwa, alafu Nabi msimu huu, alafu Nabi aandike hiyo ripoti ulivyoandika, watamuelewa?
msimu huu.
Watamwelewa.
Edo, alafu kuna kitu kimoja. Saa nyingine
Hivi unajua unapaswa nadhani ripoti yangu hapa wakati naeleza wote ilikuwa inaingia akilini.
Edo.
Okay.
ni kweli, na ndo mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Last season Liverpool na kikosi chake chote kile walisubiri karibia mechi za mwisho kabisa za Premier League ili wakwenda kuingia kwenye ile top 4. Kwa hiyo saa nyingine timu inawezekana ukawa na timu bora, lakini kuna baadhi ya vigingi ukavipitia na ukashindwa kabisa kwenda na zile ambition zako, ukajikuta umetoka kabisa kwenye ambition na ikawa inaeleweka kwa kiasi kikubwa. Lakini kitu ambacho huwa wanakifanya makocha mara nyingi wakati wanaenda kuchukua hii mikataba, kuna excuse ambazo zinaweza zikaingia hapo katikati ama ziweze zikaingia. Wakati unaenda kusaini ule mkataba, unakuwa unajua kabisa exactly group la wachezaji ambalo unaenda kufanya nalo kazi. Kama Pablo hajaja kipindi ambacho kulikuwa kuna dirisha la usajili, ameingia dirisha la usajili limeshafungwa. Kwa hiyo alikuwa anajua kama atafanya kazi na Kibu Dennis, alikuwa anafanya kazi na Dilunga, atafanya kazi na Morrison. Kwa hiyo hilo ndio group ambalo yeye labda alisema kwamba ili nina uwezo wa kulifikisha group stage ya Confederation ama nina uwezo wa kulifikisha robo ama nusu. Kwa hiyo ikitokea ameshindwa kuwafikisha hawa wachezaji sehemu ambapo yeye alikubali kwenda kuwafikisha, atawajibika. Lakini in case imetokea sijui kuna injury kama zilizowakuta Liverpool season iliyopita, ni vitu ambavyo vinaeleweka. Lakini kama itakuwa hakuna excuse ya injury, alafu unakuja kusema baadaye kwamba hawa wachezaji hawajitoshelezi, wakati mwanzo wewe mwenyewe ndio ulikubali kama hawa akina Kibu wanaenda kufikisha huko, basi wewe mwalimu ndio ambaye
Na mimi kuna sehemu pia nimemwelewa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Legendary anavibainisha hapo ni kweli, lakini najua ana uzoefu mkubwa sana na soka hili la Tanzania.
Sasa Mkai nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Baada ya zile mechi mbili dhidi ya Nigeria, sasa hivi ndio nadhani unajua kwamba Yanga mkoa mfanya kosa kumfukuza Nabi.
yeah. Lakini si aliomba miezi 3.
Nadhani sasa hivi ndio unajua. Na ukisema sababu utasema Yanga walikuwa na kambi mbovu Morocco, kulikuwa kuna COVID, wachezaji wengi walipata COVID, hakukuwa na mazoezi proper,
wachezaji wengi hawakupata vibali.
viongozi wenyewe labda walishindwa kufanikisha vibali vya Mayele, Aucho hivi, lakini kwa sababu ile ya kuwatoa Nigeria, si ajabu wangeonewa.
Lakini mi mkongwe nadhani kitu kimoja, Nabi aliomba miezi 3 ya kutengeneza timu. Wakati amepewa hiyo miezi 3 timu ilikuwa inapata matokeo. Tofauti na kocha wa Simba Pablo, kuna wakati amedrop points dhidi ya Kagera, amepoteza points dhidi ya Mtibwa Sugar, alidrop points, Mbeya City alidrop points, kitu ambacho Nabi alikuwa hafanyi.
Mbeya City.
Though kwenye baadhi ya selection kwa kocha Pablo kumekuwa kuna mapungufu. Mfano unaweza ukaangalia game ya juzi. Defensively Simba walikuwa wako sheki kwa kweli, yani jinsi ya kujilinda walikuwa wako sheki. Unaona wale mawinga wa Simba wa track back kwenda kuwasaidia Kapombe na Hussein Shabalala, timu inashambuliwa, wanajikuta mara nyingi kwenye 2 versus 1, kitu ambacho nadhani ni matatizo ya kocha, anatakiwa kuweza kuwahimiza wachezaji kuweza ku track back. Hayo mambo hayawahusu viongozi labda kuweza kushughulikia hayo mambo, ni mambo ya kocha. Lakini bado kwenye chaguzi, Kibu Dennis game ya kwanza nadhani na Berkane alionekana hayuko fiti, bado game ya juzi amekwenda kuanza. Una Bernard Morrison, una Peter Banda ambao wamekuwa wanacheza vizuri, so viongozi wanakuwa wanaangalia hizo weakness. Lakini kitu kingine ambacho bado nadhani kinamsumbua Pablo ni kutolijua vizuri soka la Afrika. Yani bado inaonekana anajaribu kusearch channel lakini bado hazijapatikana. Sasa kwa bahati mbaya kwake Afrika hakuna uvumilivu, yani kwamba utapewa miaka 2 miaka 3 utengeneze timu. Watu wanahitaji matokeo ya papo hapo.
Okay, tutarudi na kuendelea na mjadala huu fupi japo kuhitimisha na mwanamichezo kumfurusha kocha Pablo ama kufanya mabadiliko katika benchi la ufundi utakuwa ni uamuzi sahihi ama watakuwa wamemuonea?
Manake kilichotokea kwa Jwaneng Galaxy, na hili naendelea kuwakumbusha zaidi. Najua ni maumivu wakati mwingine kuzungumzia vitu vilivyotokea nyuma, lakini tunaona baada ya kuondoshwa na Jwaneng Galaxy Gomez Alifurushwa.
Alifurushwa. Hii ilikuwa ni kick off mwanamichezo. Tuko bado na wewe.
Sasa Pablo itakuwaje? Atafurushwa?
Mimi najua Simba anashinda.
Kirahisi, si kirahisi kiasi hicho.